Na mchungaji wa hivi ambaye anaweza kuombea mtu akapona, basi usinge hangaika. Nashangaa kwa nini ninyi Wakristo mnahangaika. Anapita mitaani anawaeleza. Mimi nimeenda tu, mimi ni mtu Muislamu na nimeombewa nimepona. Nashangaa ninyi bado mnahangaika hangaika. Unajua kitu gani kifanya? Huyu mwanaume alikuwa anaacha 2000 nyumbani, chai ya asubuhi, chai ya mchana, chakula cha mchana, chakula cha jioni. Halafu yeye yuko TRA. Sema hela nyingine alikuwa anapeleka wapi? Ana mke jini. Ana mke nini? Jini. Hizi imani unazoziona, kuna wengine sio imani. Hizi imani zingine nitazizungumza tu Jumapili. Hizi zingine sio imani, zingine tu ni miisho. Hakuna imani pale. Mimi siku moja nimeitwa na hao watu. Nataka na mimi nione huyo mwanamke wa jini. Kumbe ni vinani fulani, nadhani sikwenda peke yangu, nienda mama mchungaji. Tulienda kuvikemea. Sikiliza nikwambie dawa moja tu niliyofanya. Ndio maana alisema sio hilo tu la kutoa. Mwombea yule mama ambaye anaachiwa 2000. Baada ya hapo nikamwambia sasa nenda nyumbani ulete nguo za kazi, uniform za boss, tuziombee amani, kila akizivaa apate amani. Akaenda akazileta, tukaziombea na mama mchungaji. Amani ya Kristo itawale nguo hizi, atakapozivaa tu akili irudi, itoke kama pepo, itoke kama jini, akili iwe ya Mungu, ya kimungu kabisa. Akaenda akavaa, alipofika akavaa, alienda kule, akili ilirudi. Badala ya ngano kununua kilo 2, alinunua mfuko mzima. Tena hapo ningepiga makofi. Sasa hata huo unga na mimi niliula. Badala ya dona kilo 2 au kilo 5, alinunua kilo 25. Yaani hapo ungepiga makofi hata wewe. Badala ya nini nini sijui nini nini sukari, alinunua vitu vingi. Kesho yake niliona mzigo mkubwa unakuja nyumbani kwa mchungaji. Mungu apewe sifa, na mimi nimeleta sadaka. Yule baba alipovaa zile nguo alianza kufanyaje? Imani, ujue ni imani hiyo. Wakati watu wananyosha maji, wananyosha sijui maji ya uhai ya 500 wananunua 5000, 10,000, wakati wengine ni matamko tu. Sisi wenyewe ni imani tu, matamko. Imani ilishakaa kwenye moyo, haiwezi kutoka. Haya, huyo sasa hivi ana duka. Eti ana duka mwanadamu. Sasa hivi ana duka kwake, alifungua duka, yale matatizo yaliisha. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nikamsahau. Tukaja tukakutana mwaka jana, bonge la mama mweupe safi sana, napendeza. Mimi nikampita tu salama salama, mimi sikumjua. Tukajibu, mbona nipita tu kama unijui? Nikasema kwani wewe na mimi mama yake fulani, si yule uliyemwombeaga miaka ile? Sasa mimi miaka ile mimi nakumbuka. Basi mama yake fulani. Sasa mimi nitakumbuka, labda ningekuwa mama mchungaji nakumbuka. Hii mimi nawaza mambo ya huko juu, taifa Tanzania, jimbo la Dar es Salaam, makanisa ya mahali, hii nitawa.